Wanalima. Okay. Tatizo hili uliligundua mwaka gani?
Muda mrefu, 2007.
2007.
Mwishoni mwishoni hivi.
Sababu ilikuwa ni nini ya kugundua?
Sababu Mheshimiwa Kikwete alisema amefanya kampeni watu wajipime wajue afya zao.
Ilikuwa ile kampeni ya kutaka watu wajue afya
Kwa sababu wakijua dawa zimeshaanza kuja kwenye vituo, watu waanze kupata dawa. Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa nasikia koo linakauka. Alafu nakuwa najisikia tu vibaya vibaya kwenye mwili wangu. Lakini tu niko vizuri.
Kazi zako zingine unafanya?
Nafanya, lakini nasema jamani, mimi koo langu mbona linakauka hivi? Nikasema ngoja niende nikapime.
Ukaenda kupima.
Kwanza nikamwambia mwenzangu tulikuwa naye.
Ambao alikuwa ni mume, alikuwa ni mwenzako tu rafiki?
Alikuwa ni mwenzangu, mume wangu mimi alikuwa ametangulia mbele ya haki.
Okay.
Nikamwambia bwana, tukapime hii kampeni. Akasema mimi siendi kupima, nenda ukapime, ukikuta unao ujijue mwenyewe uko, wala usiniambie. Mimi nikajikaza nikaenda nikapima. Na nikaambiwa hali yangu. Nilivyokuja na mimi nikamwambiaje? Wameniambia ni mzima. Na mimi nikamwambia hivyo.
Na unajijua sio mzima.
Wameniambia ni mzima, nenda na wewe ukapime.
Umeshajijua wewe ni positive.
Akagoma kabisa, akagoma.
Kagoma kwa sababu kapata taarifa wewe ni mzima. Huenda labda ungemwambia ukweli wewe sio mzima, labda ingemshawishi au hiyo kuifikiria.
Basi alivyogoma sasa kukawepo mchakato kwanza wa kufanyaje, eti wa kwenda kwenye vituo vikubwa vya kujiandikisha, tujisajili, tuanze kupewa dawa. Kabla ya dawa mafundisho.
Mafundisho.
Mimi nikapuuzia kwanza hiyo 2007. Nilikuwa nafanya shughuli zangu, tulikuwa tunafanya biashara ya samaki visiwani Mwanza huko. Tunaenda visiwani, tunaleta dagaa kama ni mwalo wa Mwanza au wa Musoma. Tunapakia hizo dagaa, tunasafirisha, tunapeleka Moshi, Arusha. Siku nyingine tunapeleka Tunduma.
Tunduma.
Kwa hiyo mimi nikapotezea kwanza. Nikawa tunaenda kujitibia hospitali kawaida, jamani, mimi nasikia koo linakauka. Mate yanakuwa yanakauka, ulimi nausikia vibaya vibaya. Basi yeye sasa akaanza kuugua.
Kuugua yeye.
Yeye akaugua. Alikuwa ni Mchaga. Mimi niko kisiwani napigiwa simu. Mimi nilitangulia nikaenda kisiwani, yeye alikuwa ameenda Tunduma. Ili akitoka Tunduma anikute kisiwani. Alivyofika hapo Musoma, akashindwa kabisa, akaenda kulazwa. Alivyoenda kulazwa, basi nikapigiwa simu huko kisiwani, wewe unaendelea na shughuli zako, bwana wako huku yuko hoi. Basi baadaye nikaacha nimekusanya kusanya mzigo wangu, nikamwambia marafiki zangu mtanipakilia, ngoja mimi niteremke. Nikamkuta yeye yuko kwa hospitali. Baadaye kama siku 3 akaruhusiwa. Nikajaribu jaribu kuwauliza madaktari waniambie mume wangu anaumwa nini. Wakaniambia eti ni homa ya kawaida, halafu sijui ana minyoo gani. Kwa sababu alikuwa yani kama ngozi na inaleta nani vipelepele fulani hivi. Basi baadaye alivyotoka kwenye hiyo homa akasema mimi naenda nyumbani, siendi visiwani, narudi Moshi kwanza. Eti huku hakuna dawa nzuri za kuweza kunitibia. Ameenda huko Moshi, amekaa kama miezi 6. Na kwa mimi tunaenda visiwani, natuma mzigo, anapokelea Arusha nini na nini, anasema naendelea vizuri, ananiambia nitakuja, nitakuja. Na mimi nikaja nikaugua, nikaanza Kila nikienda kupata choo kubwa inakuja na damu. Tumbo likaanza kuwaka moto, tumbo linakuwa kama linajaa. Mimi ikabidi, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni nesi, nikamwambia hali halisi, akasema ehe, tuende kabisa nikupeleke mimi ndio nikusimamie. Ndio akanipeleka akanisimamia pale. Ulikuwa upati dawa mpaka mjifunze kama wiki 2 hivi, ulete na mtu anayekusimamia. Ndio nikamleta huyo rafiki yangu akanisimamia, ndio nikaanza dawa. Ilikuwa ni mwezi wa 12 huo wa 2007, nikaanza Septrini. Wakasema kinga.